Mkwe, kila kitu kitakaa sawa. Hebu nifichie basi hata hii aibu, maana nitaibika mimi shehe wangu.
Sheba uvugi.
Naomba ugeuze sura yako.
Yo, mambo vipi? Kwa majina naitwa Milton TZ. Je, ushapata application yako ya Swahili Max? Basi nakusanua, ingia Play Store kisha search neno limeandikwa Swahili Max, utakutana na kilogo fulani hivi amazing. Humo ndani kuna vitu kibao, kuna full package. Yaani namaanisha utakutana na tamthilia, utakutana na bongo movie. Wale wanaopenda hadithi simulizi, e bana, hapo ndo mahala pake. Mimi nisha download. Vipi wewe? E bana, nimeshakusanua. Swahili Max ndo habari ya mjini.
Asante sana mke wangu. Yaani leo nilivyokuwa na furaha leo. Yaani mgongo wangu burudani.
Ah.
Lile godoro lile.
Nilikuwa ninamkolomea.
Ah, kwani niliyajua haya? Nimelala usingizi mzuri.
Eh.
Bismillah. Ah, kuchelewa kuamka kote kule. Usingizi nimepitiliza, godoro lile limenifanya mimi nisinzie muda mrefu hivi.
Lakini mume wangu punguza ukali. Maana nani naondoka nikirudi hapa nikute hela zangu. Eh.
Ah. Mwanaume kuwa mkali vizuri, lazima tuwe na msimamo. Tunatafuta hela, hela ngumu mke wangu. Ila umejua kuni surprise sana. Godoro, wali samaki.
Ah, tena wachukuchuku.
Ah, mke wangu wewe acha tu. Kula pilipili inaleta ladha. Inakupa hamasa kwenye kula.
Bibi, kazi ambayo uliniagiza nimeikamilisha kama ulivyotaka, japokuwa kulikuwa na changamoto moja. Kule kwenye harusi mke mkubwa alitaka kuniua na bastola.
Alikuwa anajisumbua tu, asingeweza. Wewe ni upepo.
Sawa bibi. Hata na hivyo nimemwelekeza kwamba ishu nzima ilikuwa ya Masudi, hivyo akanielewa.
Kazi nzuri. Unaweza kwenda kuendelea na shughuli zako. Mimi ndio Bisinta.
Matutu, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, na najua unajiuliza kitu ambacho kinatokea kwenye hii harusi ya Mariamu. Nimejaribu sana kuvumilia, lakini kama mwanaume kikweli mimi nimeshindwa Matutu. Nafikiri moja ya marafiki ambao wanajua ni namna gani nimeanza mahusiano na Mariamu, wewe ni mmoja wapo. Siwezi kukataa na siwezi kupinga, Mariamu nilimpotezea muda na nilimfanya ajione sio mwanamke kwa sababu sikufanya taratibu zozote za kutaka kumuoa. Lakini Matutu, mimi sikukusudia kufanya hivyo. Ni hali yangu tu ya kipato na maisha ambayo nilikuwa na uwezo wa kuyamudu, na ndio maana hali ile ilitokea. Lakini Mariamu akawa ni mtu ambaye anaonekana ana tamaa au anataka kuolewa mapema. Sawa, alikuwa yuko sawa kwa upande wake, lakini kwa upande wangu hali yangu mimi ilikuwa siko sawa. Hivyo nilivyokuja kusikia hizi habari za kutaka kuolewa, kiukweli moyo wangu uliniuma. Uliniuma sana Matutu. Na unajua kiasi gani yule mwanamke nampenda na ni kiasi gani nimepambana mpaka leo hii anaolewa. Najua ulikuwa ni pale harusini tulivyoenda kuangalia harusi inaendeleaje. Lakini labda nikwambie kitu kimoja ambacho kifahamu. Hizi purukushani zote, harusi kutokueleweka, vyakula kuungua na mziki kuzima, watu wamebaki wanacheza Kigoma, hayo yote nimehusika mimi.
Umehusika kivipi Masudi? Yaani usinifiche, yaani umehusika kivipi?
Najua itakuwa ngumu sana kunielewa kwa sababu hivi vitu hata mimi mwenyewe sikutegemea kama nitaweza kufanya kama hivi. Matutu, nafikiri mimi hujanijua upande wangu wa pili. Umenizoea kama rafiki yako, lakini kuna wakati roho yangu huwa inabadilika na kuwa mnyama. Hata mimi mwenyewe sielewi kwa nini nimefanya hivi. Matutu, wewe ni rafiki yangu, wewe ni ndugu yangu, na ndio maana nikaona sio vyema tuongelee pale nyumbani mkeo asisikie. Matutu, mimi nilienda kwa mganga, na huyo mganga ni bibi yangu kabisa. Kwa hiyo nilivyoona Mariamu anataka kuolewa, nikakaa nikawaza, nikasema sina njia nyingine zaidi ya hii. Na huyo mganga ni bibi yangu kabisa, mzaa mama.
Masudi, unavyovizungumza unavisikia kweli? Yaani sitaki kuamini kwamba umeingia katika shiriki rafiki yangu. Masudi, watu wamekusanyika kwa sababu ya kumwomba Mungu heri wanakwenda kuharibu kwa sababu ya tamaa zako za kidunia. Na kama ulikuwa unampenda Mariam kweli, kwa nini usingemuoa wewe?
Najua utanifikiria tofauti, lakini hali niliyokuwa nimefikia nilishindwa namna ya kufanya. Maana nilifikiria nifanye kitu tofauti na hicho, lakini nikafikiria mimi na familia na wazazi wangu ambao wananitegemea. Kwa hiyo nikaona hii ndio njia sahihi ambayo naweza nikaifanya moyo wangu uwe na amani.
Hamna Masudi, umekosea sana. Masudi ndugu yangu Masudi. Yaani mtu akikutazama kwa macho ya kawaida hivi hawezi kuamini. Inafika sasa hatua mpaka mimi naanza kukuogopa sasa ndugu yangu.
Na kuogopa yeye kwa sababu wewe usikufanya vitu kama hivi Masudi. Sasa okay sawa. Umepata faida gani? Kwenye hichi ambacho umekifanya umepata faida gani Masudi? Zaidi ya kumlea binti watu maisha, kufanya vitu ambavyo vieleweki, watu tumeenda pale kumbe unajua kile kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo mimi kumbe ulikuwa unanichora, si ndio? Bah, mwanangu umezingua sana yani. Yaani usiniambie eti hukujua unachokifanya. Mpaka umefunga safari umekwenda kwa bibi yako unafanya unarudi pale tuko pale tuko wote kwenye harusi. Inasemekana sio bibi harusi sio kapata pesa yuko hospitali kumbe unajua kila kitu. Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Masudi atakiwa uombe toba kwa Mwenyezi Mungu. Fanya toba Masudi. Yaani hicho ulichokifanya sio kitu kizuri. Kwanza duniani mpaka kwa Mungu kesho akhera kitakuja kukuadhibu. Unakwenda kuvunja ndoa ndugu yangu, pia kuna malaika wamesimama pale wanasherehekea, wanashangilia, Mwenyezi Mungu anafurahi kwa kitu kinacho wewe unakwenda kuharibu. Tena unakwenda kuharibu kwa shiriki, kwa tamaa zako za kuzini. Maana wewe Mariamu mlikuwa mnazini. Kama ilikuwa mwanamke ambaye unampenda ungemuoa wewe, tena ni muda mrefu, na miaka karibia mitatu. Mwenzako anataka kuoa. Eh? Mwanangu umenichanganya sana yani.
Matutu, mimi nimekusikiliza, lakini na mimi ni binadamu na mapungufu yangu, na leo nimeshafanya makosa, ila nitafanyia kazi ushauri wako, nitafanya hivyo. Itabidi nimuombe Mwenyezi Mungu radhi, nifanye toba, ikibidi hata kufunga.
Yaani sio ikibidi. Inatakiwa ufanye toba, ufunge na uende kwa wazazi wa Mariam ukaombe msamaha. Na ukishindwa kufanya hivyo Masudi, wallahi nakuapia mimi nakwenda kusema kila kitu.
Matutu, mimi nimekuelewa ndugu yangu. Acha kwanza nikapumzike, maana hata akili yangu haiko sawa sawa. Mimi nitafanyia kazi ushauri wako, nitafanya hivyo. Nitafanya toba, nitaenda kwa wazazi wa Mariam, nitaomba msamaha pia. Ila naomba unisamehe sana, ila ndo hali halisi ambayo imetokea. Kwa hiyo usije ukakaa unajiuliza kwa nini harusi imekuwa hivi, bibi harusi amekimbia. Yule sio Mariam, kile ni kivuli cha Mariam. Na Mariam mama yako anachupa na bibi yangu. Kwa hiyo hii dhambi ni ya kwangu na kuhukumiwa na stahili.